Eh. Iki? Eh. Yo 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 yo. Ukiona pesa utawaza wapi utakula, na ukizipata unasahau yote. No, no, no. Hizo shida kwanza amenisha sahau, nimezipata ninavimba kita na enjoy mapochopocho, nishasahau na misoto. Lo, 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 lo.
Shekina buki, enjoy kula bata, maisha ni mafupi, masikini tumepata. Shekina boki, Shekina boki. Oh.
Ukweli pesa ni sabuni ya roho, nikizipata mimi ninakonganya. Ukweli pesa ni sabuni ya roho, uwe mzee ama uwe bisho. Lo, lo, lo. Maisha ndo haya sasa, ona leo nimezipata. Maisha ndo haya sasa, niacheni nile bata.
Nile bato.
Nile bata, nile bata. Eh. Iki? Eh. Yo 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 yo. Ukiona pesa utawaza wapi utakula, na ukizipata unasahau yote. No, no, no. Hizo shida kwanza amenisha sahau, nimezipata ninavimba kita na enjoy mapochopocho, nishasahau na misoto. Lo, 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 lo.
Shekina buki, enjoy kula bata, maisha ni mafupi, masikini tumepata. Shekina boki, Shekina boki. Oh.
Ukweli pesa ni sabuni ya roho, nikizipata mimi ninakonganya. Ukweli pesa ni sabuni ya roho, uwe mzee ama uwe bisho. Lo, lo, lo. Eh. Iki? Eh. Yo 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 yo. Ukiona pesa utawaza wapi utakula, na ukizipata unasahau yote. No, no, no. Hizo shida kwanza amenisha sahau, nimezipata ninavimba kita na enjoy mapochopocho, nishasahau na misoto. Lo, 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 lo.
Shekina buki, enjoy kula bata, maisha ni mafupi, masikini tumepata. Shekina boki, Shekina boki. Oh.
Ukweli pesa ni sabuni ya roho, nikizipata mimi ninakonganya. Ukweli pesa ni sabuni ya roho, uwe mzee ama uwe bisho. Lo, lo, lo. Maisha ndo haya sasa, ona leo nimezipata. Maisha ndo haya sasa, niacheni nile bata.
Nile bato.
Nile bata, nile bata.
Unajua mimi najisikia mtu mwenye faraja sana. Yaani toka nikupate wewe ni mtu ambaye na amani ya maisha, kwa sababu yaani nanawiri, nimenenepa kidogo. Yaani nimekuwa na matashtiti.
Mm.
Kwa mfano humu ndani, sawa? Ukikona huku, utakuta samaki wananukia, nyama ya mbuzi imechomwa vizuri. Ukienda kwenye friji pale, unakuta majuisi yamekaa pale, mapiza. Yaani humu ndani ni kuneemeka tu. Kwa mimi nakushukuru sana.
Unajua nini baby? Humu ndani mtoto ni wewe. Mume, mtoto, baby, mahabuba. Mengine majina tuyaachie.
Ala,
Lazima unenepe. Na ndio maana sitaki buguza. Nikipika chakula cha mume
na chakula ni chakula kweli.
wangu. Samaki nusu kilo na meza peke yako. Pesa sio shida kwangu. Kwa hiyo kazi yako kunihendo tu.
Na kuna kitu ambacho nakichukia hapa mtaani kama unavyozungumzia zungumzia vibaya, kukuita wewe mshangazi unanilelea mimi. Hicho kitu mimi nachukia sana, kwa sababu mimi moyoni nimekubandika nembo, wewe ni boss lady, my beautiful baby.
Ha? Maisha ni mazuri sana kwangu. Yaani kuwa na mwanaume kama wewe ni furaha sana kwangu.
Nashukuru sana.
Yaani na enjoy. Kwa hiyo kazi yako ya kunipa furaha, pesa sio shida kwangu.
Na hapo hapo kwenye pesa hapo, unajua ukiniangalia mimi nazungumza tu hapa, lakini hata sikuangalia. Ni hivyo tu kwa sababu ndo unanifariji, nafarijika. Lakini siko sawa.
Nini shida?
Na shida kidogo na pesa nyumbani pale, wadogo zangu wale si unajua tena. Kuna mazingira fulani hivi hayako sawa, kwa hiyo wananitia sana stress, simu nyingi sana. Kwa sababu unajua washajua mimi niko kwa best lady, big mommy. Apigi bigi.
Una shida ya shilingi ngapi?
Nikipata tatu tu.
Afu wewe, juu mimi kuniomba pesa hizo za mboga mimi sitaki. Naomba pesa bwana. Pesa kwangu sio shida. Nita tu starehe, ni furahi, ni enjoy. Kuhusu pesa, pesa nini bwana? Sema bwana, ongeza kiasi bwana. Nataka ngapi?
Basi tano tu.
Alafu wewe, sitaki yani unitie mimi umaskini. Hebu omba pesa.
Basi moja. Ukiongeza moja hapo inakuwa sita fresh.
Sasa mimi nakupa 8.
Apigipigi.
Kwa hapo unaonaje?
Hapo pamekaa safi kabisa, mashallah.
Yaani ududu mwingi, sio?
Ududu ni mwingi, mwamposa ubalansiaga mzee wa kukomesha. Ah! Mashallah. Ah! Mahaba.
Tulia, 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 tulia kijana. Kula raha, kula pesa.
Penzi zito napewa mimi. Ah, jamani niko mwandani raha. Ah, mashallah. Ah.
Ndugu yangu, umelionaje lile bata la jana? Mwanamke anamwaga hela yule. Eh? Eti anakwambia agizieni kitu chochote mnachotaka, kinywaji gani mnachotaka agizieni, nalipa tu. Anamwaga mwaga tu miela, anamwaga tu miela.
Mwenzangu, mi hata sijaamini kwanza. Kwa vile vitu. Agiza chochote unachokitaka. Chochote. Jamani.
Hivyo hela zile kapata wapi yule? Yule atakuwa mchawi.
Kabisa.
Kwa sababu gani? Wewe mwanamke hawezi kuchezea hela kama zile. Alafu yule uchawi yule atakuwa yule mtoto kamuua mwenyewe. Yule kisingizio tu cha kakake, kama kakake mbaya, kakake mbaya, kumbe mwenyewe ndo mbaya, kamuua mwanawe yule. Kwa sababu gani? Yule kakake angekuwa mbaya alivyopotea, angefanyaje? Zile vitu vingeondoka.
Mali zingepotea, sasa zinaendelea kukua. Kwa nini? Ndo kwanza zinaongezeka.
Lakini yeye ndo unaambiwa ndo zinachemka tu. Anamwaga tu miela. Hey, okoteni hela hizo.
Zinazidi kuongezeka.
Mnachotaka agizieni, hata mkipaka mapipa ya mahela. Jamani! Watu wanakufuru.
Haya maisha.
Kumbe wote wale uchawi. Maana yule mimi simuelewi. Eh? Anamwaga hela tu, hela tu. Unaona pale katupa 500,000, tumeondoka na 500,000, unaambiwa miela.
Hapo hapo kwenye 500,000, 500,000. Kwa nini 500,000? Mama ukitaka kupewa hela 500,000. 500,000, 500,000. Hivi wewe huoni hapa kuna tatizo hapa? Yaani na wewe shoga yake wewe.
Kama mtu aliweza kumtoa mwanae alomzaa kabisa, atashindwa wewe shoga mtu?
Subutu.
Hey.
Anitoe mimi kafara. Hey, hawezi. Anajua mimi nimetokaje nyumbani kwetu? Nimeagaje? Nimelelewaje? Mimi nimeaga kwetu. Naingia mpaka jijini nimeaga. Nimechanja chale mwili mzima hadi kwenye kucha mpaka kwenye meno. Aniweze mimi? Ataingilia wapi? Subutu. Hawezi. Yeye atabaki kubaki, yani kumwaga hiyo laki tano yake tu. Kila ukiona ni hela laki tano, laki tano, laki tano. Eh?
Mama, hivi vitu ni vizito. Hivi vitu ni vizito. Hata hivyo vangende hivyo. Utashangaa ni vidogo kuliko hivi. Wewe haya tu. Lakini unajua nini? Wewe mimi nachoangalia hapa ni tu bata.
Naona.
Ni enjoy, ni furahi. Au wewe unaonaje?
Atajua mwenyewe. Kama yeye ndo kapewa hiyo miko yake, sijui atoe laki tano, laki tano. Kama kajiunga kwenye chama hicho cha tano tano, atajijua mwenyewe. Atajiunga mpaka kwenye 555, pote ile mbali sisi tunakula mali. Atupe hizo zake, sisi tunakula tu. Au unasemaje? Hey!
Jamani.
Kazi.
Niambie, mbona umechelewa sana?
Kuna mambo nilikuwa naweka sawa nyumbani, ndio maana nimechelewa. Samahani kwa hilo.
Okay, nimeitikia wito wako mama.
Mimi nilikuwa nina shida. Nimepigiwa simu kutoka nyumbani, mamangu ni mgonjwa sana. Kwa nilikuwa na uhitaji wa pesa kidogo, ili mradi niweze kutuma nyumbani.
Kama shilingi ngapi?
Kiasi chochote tu sawa. Asante sana.
Hiyo ni 250,000 nafikiri inatosha sasa. Itasaidia.
Asante sana.
Kama utatokea chochote kile utajiuliza. Sawa.
Sawa.
Ah, kweli.
Bye.
Unaitwa Bailam.
Naam.
Nikiangalia katika chungu changu sioni matatizo yoyote katika mwili wako na katika utafutaji wako wa riziki. Lakini ninachotaka nikwambie, ulipopapata pashikilie.
Yaani mimi mwenye mkuu sijakuelewa unamaanisha nini?
Huwezi ukanielewa, lakini nataka nikwambie upatikanaji wako wa pesa uko vizuri sana, lakini naendelea pia kusema pale pale ulipopapata pashikilie.
Mwenye mkuu, mimi ndo maana nimekuja kwako. Tafadhali sana naomba unisaidie. Na unachokizungumza ni kweli, lakini hizo pesa zinatoka kwa watu. Mimi nataka nipate pesa mwenyewe.
Maisha mengine ya kupewa pewa tu. Kiukweli ndio maana nimekuja hapa ili unisaidie.
Ulipopapata endelea kupashikilia. Haya.
Na mpira wangu mdodo huo, una mambo mengi mdodo huo. Mpira wangu mdogo mama gwe, una mambo mengi mdodo huo. Mpira wangu baba mdogo huo, una mambo mengi mdogo.
Acha. Haya. Ulipopapata endelea kupashikilia.
Ah, oh.